Litakuwa kama la kutufungia. Na kwanza waziri, tunakushukuru sana kwa ustahimilivu wako, umekuja umekaa muda wote umesikiliza na mpaka sasa hivi uko na sisi, tunakushukuru sana. Karibu.
Asante sana. Kwa kifupi sana, kwanza nishukuru na kuwapongeza TBC kwa kuandaa majadiliano haya. Hongereni sana, lakini pia niwapongeze wazee wangu, tume hii iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana mliofanya. Nimewasikilizeni hapa toka mwanzo mkifanya wasilisho. Ni watu wazima, lakini wamekuwa wazalendo kutufanyia kazi, wanatufanyia sisi ambao tuna umri mrefu zaidi wa kuendelea kuwepo. Tunawashukuru sana. Niwashukuru sana wote ambao mmekuja kwenye majadiliano haya, na kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais. Ukiona jambo hili linatokea ni ushahidi kwamba ndani ya moyo wa Rais Samia kumejaa haki. Huwezi kusukuma kutenda haki kama mwenyewe hujajaa haki ndani ya moyo wako. Maneno ya Mwenyezi Mungu yanatuambia kinachomtoka mtu ni kile kilichojaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nadhani Rais anastahili pongezi na makofi ya kutosha kwa namna ambavyo amelibeba jambo hili. Na mimi kama waziri wa TEHAMA, baada ya Rais kuagiza kwamba tuwe na mjadala, sasa TBC wametuanzishia mjadala mzuri. Nimewaagiza watendaji chini yangu watengeneze platforms za kutosha kwenye social media ili tuwapate watu wengi zaidi. Wazee wamefanya wasilisho hapa, ninaamini wengi wamesikia yale ambao walikuwa hawajayasikia. Tutatengeneza platform za kutosha. Inawezekana hata hapa ukupata nafasi ya kutoa maoni yako, na wale ambao wanatutazama ndani na nje ya nchi yetu wapate fursa ya kutoa maoni yao, ya kutoa mchango wao, na niwahakikishieni platforms tutakazozitengeneza zitayakusanya maoni yenu, tutawakabidhi wahusika, tutayafikisha kwa rais, kwa sababu kazi tunaoifanya itakwenda kubadilisha taasisi zetu, itakwenda kuboresha sheria zetu, itakwenda kuboresha namna ambavyo tunaendesha mambo yetu kwenye jamii yetu. Ombi langu kubwa kwenye jamii, tunapoenda kutoa maoni yetu, tutumie maneno ya staha, sababu hapa tunajenga jambo la nchi yetu. Rais wakati anapokea taarifa hii alitoa maelekezo kadhaa, lakini rais kwa kutambua kwamba mambo haya yanahitaji kuunganishwa pamoja, ameanzisha Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambayo kazi yake ni pamoja na kuunganisha fikra zetu hizi. Siku na wanakosoa, na akasema hana shida na kukosoa kwao, akawataka watu wa Wizara ya Mipango wawasikilize na ikiwezekana wawajumuishe kwenye mawazo na michakato mbalimbali ya kuboresha mambo kwenye nchi yetu. Rais aliposema, alisema kwa nia njema sana. Leo wanasikiliza mjadala mmoja, nikawa nasikiliza clip moja ya mjombangu, na naomba nimtaje, mnisamehe kidogo, ya mjombangu, maana mamangu wa mzazi anatoka Singida. Sasa kuna mjombangu mmoja anatoka Singida, makamu mwenyekiti wa Chadema, akawa anakosoa anaokosoa kwenye mchakato wa kuboresha mambo. Kukosoa sio kubaya, lakini alikuwa anatumia maneno ya hovyo sana. Anasema hivi, na naomba mnisameni anukuu maneno yake ili jambo hili lieleweke. Mawazo ya rais ni matope. Anasema haya mawazo ya rais, ametumia neno la Kiingereza, anasema presidential rubbish. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, rais huyu mitatu iliyopita tusingeweza kufika hapa. Katoa fursa ya kuongea, na mjomba wangu kaenda kuchanganya mambo. Anasema rais anataka watu waende kutoa mawazo kwenye bandari. Rais anasema ni kwenye tume ya huyu ni mama wa Kitanzania.
Kitendo cha mtu mzima kumtukana hadharani, tunajenga jamii gani? Jamii ambayo leo ametukanwa Mama Samia, kesho atatukanwa mama yangu. Kishana na mzazi wako unaweza kumwambia wewe mzazi, hii akili yako ya matope. Ndiko jamii tunataka kuipeleka, kwamba ukipishana na mzazi wako utamwambia this is rubbish. Ndiko tunakotaka kuipeleka Tanzania yetu. Lakini ndugu zangu, huyu ndio rais ambaye akiwa makamu wa rais, mjomba wangu alipigwa risasi hapa, akaenda kutibiwa Nairobi. Kiongozi peke yake wa ngazi ya juu wa nchi hii aliyefunga safari kwenda kumuona hospitali na kumpa pole ni Rais Samia, ambaye leo anasema akili yake ya matope, akili yake. Akafunga safari akaenda kwa mjomba wangu Ubelgiji alikokuwa amekimbilia, akamuita, akampa pole hadharani, akamwambia mdogo wangu pole, sasa rudi nyumbani. Karudi nyumbani kwa akili hiyo anayoita ya matope, presidential rubbish. Lakini ni rais huyu ndio akasema mlifungiwa kufanya mikutano yenu, ruksa nendeni mkafanye. Ile ruksa ni rubbish, ni matope. Ni kweli kwamba tunataka watoto wetu waanze kuwatukana wazazi wao? Kutukanwa kwa mwanamke mmoja wa Kitanzania ni kutukanwa kwa wanawake wote wa nchi hii. Umefika wakati kina mama wa nchi hii wasimame waseme hapana. Kutukanwa kwa mzazi mmoja wa nchi hii ni kutukanwa kwa wazazi wote. Na kwa sisi vijana, kutukanwa kwa mama mmoja hata kama hajakuzaa moja kwa moja ni kutukanwa kwa wazazi wetu. Tunao wajibu wa kuwaadhibu wote wanaotukana wazazi wa nchi hii. Wametulea, wametutunza, wametufikisha hapa salama. Utamaduni wa nchi yetu ni kuheshimiana. Tukosoane, turekebishe, tutoe maoni bila kutukanana. Mwalimu alitufundisha tushindane kwa hoja bila kupigana. Kosoeni, toeni maoni, msidhalilishe wala msitukanane, na hasa inapokuwa ni rais wa nchi yetu, maana yeye ni sura yetu sote. Inahitaji uwe kichaa tu kujichafua sura yako mwenyewe. Mtanisamehe sana, nilitamani niyaseme haya. Tunaposhughulika na haki jinai, moyo wa rais unataka haki. Mwisho, haki itainua taifa letu, na hili ndio kubwa kuliko yote. Amesema pale msemaji wa mwisho, msingi wa yote haya, tunataka taifa letu lipige hatua zaidi, watu watendewe haki, watu waishi kwa furaha kwenye nchi yao, ajue nikikosea taadhibiwa hapa, nitatokea hapa, mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninapowaalika kwenye kuendelea kutumia na kushukuru ndugu Rioba, umesema waendelee kutoa maoni kupitia TBC, na sisi tutatengeneza na platforms zingine. Tunataka hili jambo la kwetu sote tulichangie kwa wote, litoke bora, tupate Tanzania bora tunayoitaka. Asanteni kwa jioni njema, asanteni kwa kazi nzuri, na washukuruni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Imeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.